Kwenye nyumba moja iko nadhani ni nyumba Mario.
Mario.
Na ndo nyumbako ndo nikaona hii ina kitu nikapita nayo momo.
Baada ya hapo ndio kuondoka kaingia. Okay.
Safi sana. Hapo hapo kwa Marioo, kwenye ugomvi, tuseme ni ugomvi au kutokuelewana kwa Chino pamoja na Marioo pamoja na Jaiva, kila mtu anasema cha kwake, na wapo watu wanaosema kwamba Jaiva ndo anazingua, alafu kuna watu wanasema Chino ndo anazingua, alafu kuna watu wanasema Marioo ndo anazingua. Sitaki useme upande wowote, lakini unaona kipi ni sahihi kifanyike katika hili sakata ambalo linaendelea?
Unajua sisi vijana waga tuna kitu kimoja cha kujisahau. Yaani tuna kujisahau kwingi. Unajua yule jamaa akajisahau. Afu hiki kitu waga kinakuja na kinaondoka. Kikiondoka atafuta atakuja kukumbuka nyuma.
Umesema jamaa nani hapo?
Ni Chino. Chino umeona hata mimi nimeaswa naye. Tumekaa sana, tumekaa nyumba moja, tumelala sehemu moja. Ila dakika mwisho tunakuja tunaleteana kuvimbiana, ni kwamba hata kusalamu anakupa kama anakupalasa. Sasa ya nini?
Kwa hiyo Chino amejisahau.
Yule amejisahau.
Kivipi yani?
Anajua mwenyewe ila seni bado maisha bado yani.
Kwa nini ukazia upande wa Chino wakati watu wanasema kwamba kuna namna pia Marioo yeye alishaacha kuonesha cooperation ambayo alikuwa anaionyesha before?
Unajua aloanzisha ni yeye mwenyewe. Baada ya kwanza kupata show zile nyingi kwa siku akatoa kwamba mimi sio nani, kama mlipita kwenye page yake. Yeye sio dancer tena. Kwa Marioo sasa yeye alikuwa anamchukia kama nani? Dancer yake. Kwa alivyomtoa basi jamaa akaona fresh. Ila kila mtu ana mapungufu yake. Marioo ana mapungufu yake yako mengi tu. Na huyu naye Chino na ana kwake. Yani kila mtu ana kwake.
Okay, wewe ni dancer lakini Chino sasa amekuwa msanii. Ikatokea anakuhitaji uende ukadance kwenye show yake. Kwa upande wako ipoje?
Mimi siwezi.
Okay, kwa sasa hivi umekuwa una dance na Diamond Platnumz, ndo kuna baadhi ya wasanii wengine wanakuwa wanakuhitaji sana kutokana na style yako, wanakuwa wanaipenda sana. Unawachaji kiasi gani cha pesa mpaka wakushawishi ufanye video zao?
Hamna, siwezi yani kwa kuchaji pesa ni tutakayoelewana ndio hiyo hiyo. Ila kuna wasanii baadhi naweza nikacheza, kuna baadhi naweza nisicheze.
Siku ya kwanza kabisa unakutana na Diamond Platnumz, ni kiasi gani cha pesa ambacho alikupa?
Nakumbuka mimi kwa Diamond niliitwa tu nikaenda, sikwenda na kwamba nienda na kucheza. Nilienda tu kuna vitu tukaweka sawa, baada ya kuweka sawa ndio nakumbuka ilikuwa ni show ya kwenda Dodoma.
Sawa sawa,
Ni ndoto yako kufanya kazi na Diamond Platnumz?
Nakumbuka nilifanya video before.
Yaani ilikuwa ni ndoto yako pia, yani kuwa katika crew ya madensa wa
Wale ambao walikuwepo pale, yani kulikuwa ni hawa watoki wana miaka zaidi ya 7. Na yeye kwa wakiongea huku nje, Diamond hataki dance mwingine. Kwa hiyo Mungu kanyosha, nimekuwa.
Tuko kwenye Valentine mode hapa kwenye huu usiku wa Kiredio pamoja na Benson. Mpenzi wako yuko wapi? Maana tuli expect hii ni Valentine uje na mpenzi na heka heka za namna hiyo kuhusu swala la mapenzi.
Mimi mpenzi tushachana. Alikuwa yule pale. Kwa hiyo tumeachana.
Mpenzi wako alikuwa Phoebe, ndio mmeachana?
Tumeachana.
Au hujapata mpenzi mwingine?
Hapana. Na wala sitarajii.
Okay, mimi niko na swali, nataka nikujua unachukua muda gani wewe hasa kumpata mpenzi mwingine? Yaani unapompenda mtu inachukua muda gani hasa wewe kumwambia?
Yaani kiukweli bado nina maumivu kwa sababu tumetoka kuachana almost kama miezi 3 nyuma. Sio Phoebe jamani, Tanzania. Dada mmoja hivi tumetoka kuachana, anaitwa Vile, tumetoka kuachana. Kwani mimi yani toka hapo kwanza siamini tena wanawake kiukweli.
Okay, na zawadi gani kubwa ambayo ushapewa na mpenzi wako?
Yaani yule mdada alinipiga zawadi fulani hivi, aliniletea kutoka Dubai nakumbuka. Aliniletea viatu fulani hivi napenda kutoka Dubai akaniletea. Na zawadi nyingine kubwa kubwa penzi.
Sauti, mbona unapunguza sauti? Kwa kadiri tunavyoongea unapunguza sauti, unatudanganya au?
Zawadi nyingine ni kubwa alionipa ni penzi.
Okay, sasa hivi kumekuwa madansa wengi sana Tanzania. Kuna ile issue ya kulogana hii kwa madansa. Kwa kweli labda issue kama hizi kwenye simu kama hizo zinakuwa zipo.
Hivyo vitu mimi siwafichi, hivyo vitu vipo. Yeah, mimi sijawahi kwenda kwa mganga. Yeye ikibidi nitaenda. Ila mimi sijawahi. Ila kuna time tu mtu unajua mtu anakuwa unakaa tu uelewi yani. Yaani umepoa tu hivi afu uelewi chochote yani.
Kwa hiyo issue ya kulogana ipo kwa madansa.
Ipo shehe, ipo. Mimi yani domo goma. Ila ipo.
Tuambie, tuambie.
Tuambie kuna
Ushawahi kurogwa? Umewahi kumroga mtu au uliwahi kuona mtu akiroga?
Kumroga mtu mimi sijawahi, ila kuna watu wana force tukawaroge.
Lakini pia wewe umejikinga, yani namaanisha umejikinga usirogwe.
Sija, yani mimi, yani hata mtu akinijia hivi wangu sasa hivi, yani ananijia na ananiua hapa hapa. Ila bado, ila kuna time unajua kuna time yani unakaa ndani yani unaona uelewi yani.
kwa hiyo wewe au believe na Mungu.
Mimi namwamini sana Mungu.
Ni misingi gani labda Diamond ambaye amekupa zaidi ili kipaji chako kiwe kikubwa zaidi?
Na mimi kaniambia tu na heshima. Simdharau mtu yoyote. Na ukiwa unafanya kazi, fanya kazi kwa bidii. Sawa sawa. Mimi nafanya kazi, yeye mwenyewe anaona, akitoa nyimbo zake za sisi tunazikamata, tunaua. Kuna washikaji tulikuwa tunasafiri nao hapa brother, tunasafiri nao tunaenda huko nio wanaona.
Swali la mwisho kabisa, au nimekukatisha ulikuwa unamalizia? Swali la mwisho nilikuwa natamani kuuliza kwamba watu wengi wanaonyesha ushirikiano na Diamond Platnumz, lakini bado ukiangalia kwenye comments watu watasema negative, labda huyu jamaa anachukua kipaji chako, anachukua nyota yako. Ni ukweli ukikaribiana na Diamond, ule msaada ambao anautoa ni kuna namna fulani vitu anaweka uzuri, lakini kwa ndani hana huo uzuri.
Hapana, yani iko hivi. Ndio maana mwanzo kama mnakumbuka nilisema tunabadilishana. Sisi ni tunabadilishana. Diamond kwanza ni mtu fulani hivi ambaye yuko real. Na watu wanavyoongea huko sijui nini, hata mwenyewe nilikuwa bwana tushaongea sana hivi, lakini sio kweli. Sio, unaelewa? Wewe unajua kucheza. Nikikupa kitu changu lazima ufanyie, yani ukifanyie haki, yani ukutendee haki. Anakuchukua, fanya kitu chake, anakupa kitu chake. Mimi sikuwafichi, toka nimeanza kucheza mimi hamna hela nilolipwa nyingi kama nilivyolipwa kwa Diamond. Sasa unaelewa? Hata hiyo video ile ya huku mimi sijalipwa, kama nimelipwa show moja tu ya Diamond. Show moja ya Diamond ni mara mbili ya nyimbo ambayo nilitoa ile, mpaka mwenyewe nilikuja kujuta baadaye.
Kwamba ile nyimbo ya huku uliofanya ya Diamond ya Alikiba hujalipwa kiasi cha show ulichofanya kwenye show ya Diamond.
Yaani show moja ya Diamond jamani, mimi siwafichi. Show moja ya Diamond sijai kulipwa. Yani mimi toka nimeanza kucheza, nimeanza kudance, nimeenda kwenye show zote. Sijai kulipwa ile ambayo nalipwa na jamaa.
Kwenye nyimbo ya huku ulilipwa kidogo.
Ni mara mbili au mara tatu ya ile hela.
Bana, kwa kumalizia kabisa, ni kitu gani hasa kwa wale ambao wanakufuatilia ambao ni madansa na wewe ni role model wao, una kipi hasa cha kuambia?
Wakaze buti. Alafu na kikubwa ni heshima. Heshimu kazi unayoifanya, mheshimu kila mtu, jua unataka nini, una force nini. Sisi tumetoka huko huko walipokuwa wenyewe, tuliheshimu, tukapenda kitu tunachokifanya, hatukumdharau mtu yoyote. Kwa hiyo usimdharau mtu. Mimi najua mimi nataka kucheza, wewe cheza. Na usiogope hata kuja kunifuata mimi mwenyewe, nataka tucheze wote. Mimi fresh, njoo cheze.